Hassan oye! Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika sehemu hii na kushuhudia tukio hili la kihistoria salama kabisa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini mimi Damas, ambaye leo nimepewa jina hapa naitwa Olelaiza. Olelaiza eh? Olelaiza! Olelaiza eh? Olelaiza! Ameendelea kuniamini na kunituma nimwakilishe kusimamia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wizara muhimu sana, wizara ambayo inawagusa vijana wengi na Watanzania wengi. Lakini namshukuru zaidi kwa namna anavyoiongoza nchi. Nchi sasa imetulia, nchi imenyoka, nchi ina amani, nchi ina furaha na uchumi unakuwa. Lakini sisi katika utamaduni, sanaa na michezo mambo ni bam bam. Ndiyo maana leo tuko hapa kufanya tukio ambalo lilifanyika miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyopita wakati wa hayati Benjamin William Mkapa tulifanya tukio kama hili, uzinduzi wa ujenzi wa uwanja pale Dar es Salaam. Leo baada ya miaka 20 tunafanya tena tukio kama hili kwa sababu tuna rais shujaa, tuna rais jemedari, tuna rais mpenda maendeleo, mpenda michezo, tuna rais kipenzi cha Watanzania, Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo kwa ajili ya AFCON 2027 na michezo mingine hapa jijini Arusha katika kata ya Olomoti katika mtaa wa Milongo Ine katika jiji la Arusha umekabidhiwa rasmi kwa mkandarasi. Nawashukuruni sana.
Kwa kweli sisi wizara tutatekeleza hili jukumu, tutalisimamia kwa nguvu zote tukiwa na nyinyi pamoja. Lakini Arusha tunawadai, hapa palikuwa na AFC, iko wapi? Majaliwa Chuga AFC iko wapi? Sijawasikia. AFC iko wapi? Mnaitaka? Mnandai mimi au mimi nawadai nyinyi? Mheshimiwa Waziri, hapa kuna mchezaji wa zamani wa AFC. Sasa hivi tunamuita mzee Muhidini Cheupe yuko hapa. Sasa hawa jamaa timu hakuna ligi kuu, basi mambo hayanogi. Yuko wapi mwingine? Huyo hapa. Mnamuona? Sasa huyu mzee mnamkosea. Njoo njoo mzee Cheupe, simama hata hapo mbele hapo. Mmemwona Muhidini Cheupe? Sasa mnamkosea, baada ya yeye hakuna vijana wengine kama yeye waliokuwa wanacheza AFC. Sawa? Hilo nataka liwachome ili mkitoka hapa muwe na hasira, sawa? Lakini nimemwambia sasa hivi ataiona AFC. Sawa sawa Cheupe. Sawa kabisa. Basi nakushukuru. Mpigeni makofi.
Wakati wa niombe mwanasheria wa wizara atasimama tu nyuma yao, atasimama tu hapo nyuma kwamba mkataba huu umesainiwa chini ya uangalizi wako pia kama mwanasheria wa wizara. Naomba tushangilie tena kwa makofi na vigelegele vingi wakati hati hizo zinasainiwa na watu wote watatu. Kwa hiyo hati zipo tatu na watasaini wote watatu, wizara, mkandarasi pamoja na msimamizi wa uwanja huu.